Sisi ni tarehe 4 mwezi wa 8 2025, tukiwa hapa kwa jukumu moja tu la kumsindikiza mzazi wetu Simon Nkenguye ambaye tunakwenda kuhitimisha safari yake kwenye maeneo ya nyumbani kwake ambapo tulipo tunaenda kumlaza, na niwakaribishe sasa waombolezaji wote. Tunakwenda kuianza ratiba yetu sasa kwa ajili ya kwanza utaratibu wa kuaga, lakini pia na kufanya shughuli zote ambazo zimesababisha tuwepo hapa kwenye familia ya mzee wetu huyu. Niwakaribishe tena kwa mara nyingine na niwaombe wanaume wote ambao tuko hapa twende kuungana na wenzetu kule kwa ajili ya kupokea mwili na kuuleta hapa ukumbini ili taratibu zingine ziweze kufuata. Karibuni sana wanaume wote kwa ajili ya kwenda kupokea mwili na kuuleta hapa ukumbini.
Siku zake mwanadamu ni chache, siku zake mwanadamu ni chache. Anazaliwa, anafunga ndoa, mwisho mauti inampata. Anazaliwa, anafunga ndoa, mwisho mauti.
Tupate historia fupi ya marehemu. Nimkaribishe aliyeandaliwa ili aje kusoma historia ya marehemu.
Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu Mzee Simon Nkenguye Mgombelo. Kuzaliwa, hali ya ndoa, kugua kwake hadi kifo chake. Kuzaliwa. Marehemu Mzee Simon Nkenguye Mgombelo alizaliwa mnamo mwaka 1936 katika eneo la Mahameni liitwalo Kagezi. Hali ya ndoa. Marehemu Mzee Simon Nkenguye Mgombelo alibahatika kuoa wake wawili, ambapo kwa mapenzi ya Mungu mmoja ametwaliwa mwaka huu huu siku chache zilizopita, bi mkubwa, na sasa amemwacha bi mdogo. Ni mapenzi ya Mungu. Kugua kwake hadi kifo. Marehemu mzee wetu Simon Nkenguye, mzee wetu aliugua tangu mwaka 2017, akapelekwa hospitali, akawa amepona, akaendelea na kazi zake kama kawaida, lakini kwa bahati mbaya mwaka uliofuata, mwaka 2018, ugonjwa ule ule ukamrudia tena, ndipo akawa ameparalyze, yani akawa amepoza mwili wake. Familia tulijitahidi sana kumpeleka hospitali mbalimbali bila mafanikio. Alipelekwa hospitali ya Nyakitonto, hospitali ya wilaya ya Kasulu, hospitali ya Victorian yani maarufu kwa Kabadi bila mafanikio. Marehemu aliendelea kuteseka. Tarehe 29 mwezi wa 7 2025 hali yake ilibadilika. Tukampeleka hospitali ya Kabadi akatibiwa na kurudishwa nyumbani. Lakini kwa bahati mbaya tarehe 1 mwezi wa 8 2025 akazidiwa na safari yake ikawa imefikia mwisho. Mungu akamchukua. Ni mapenzi ya Mungu, tunashukuru kwa kila jambo. Marehemu ameacha mke mmoja na watoto 11, wa kiume watano, wa kike sita. Marehemu ameacha wajukuu 29, vitukuu 19. Shukrani. Familia tunawashukuru sana wale wote waliotaabisha kwa kila hali na mali kumsaidia marehemu ili aweze kupona. Tunawashukuru waganga wa hospitali zote hizo pamoja na watu wote waliokuja kututia moyo, ndugu jamaa na majirani wote tunashukuru sana. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe, amina. Mwisho wa historia fupi ya marehemu tarehe 4 mwezi wa 8 2025.
Kabla ya kuanza kusoma salamu za rambirambi, ningeomba niwape pole wote tulio katika msiba huu. Nikumbuke kwamba ni tarehe 8 mwezi wa 5 tulikuwepo hapa tukimzika mama yetu Imelda, na leo hii tumerudi. Huu ni msiba mkubwa kwa familia na ndugu na jamaa, poleni sana. Nitambue uwepo wa viongozi wote kutoka jeshini na viongozi wa serikali za mitaa.
Mimi naitwa Meja Hassan Mapunda, ni mfanyakazi mwenzake na Luteni Kanali Stefano Steven Nkenguye. Leo tumerudi tena kama nilivyosema, kushuhudia msiba wa mama yetu, lakini tukumbuke binadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake zinahesabika. Kipindi kile nilikuwa na ndugu yangu Stefano tukiwa hapa msibani, lakini kwa leo hayupo, yupo kwenye majukumu mengine ya kikazi, imeshindikana kuja kushuhudia. Lakini Mwenyezi Mungu naye amjalie huko aliko aweze kuendelea na majukumu mema na baadaye aje kuomboleza msiba huu. Nimetumwa kuwakilisha salamu za rambirambi kutoka kwa mkuu wa majeshi kupitia ofisi tunayofanya naye kazi Luteni Kanali Stefano Nkenguye. Ni kwamba jeshi limepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kuondokewa na baba yetu kipenzi Mzee Simon Nkenguye Mgombelo ambaye ni mzazi halisi wa Stefano. Aidha, jeshi linatoa salamu za rambirambi kwa familia, ndugu na jamaa wote waliofika kwenye msiba huu. Neno la ukumbusho kwa wote ni kwamba hii ni safari yetu sisi wote tuliopo hapa, isipokuwa wakati, sababu ya kifo, eneo la kifo kitakachotukuta ndivyo vinaweza kutofautiana. Sasa baba yetu ametangulia, kikubwa sisi tuliobaki tuendelee kumuombea kwa Mwenyezi Mungu na kuenzi mema yote aliyotenda wakati wa uhai wake. Jeshi linaungana na familia ya Luteni Kanali Stefano Nkenguye, ndugu jamaa, katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Mwisho mauti inampata ye.
Imetimia, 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 leo anarudi mavumbini. Imetimia, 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 leo anarudi mavumbini.
Anazaliwa, anafunga ndoa, mwisho mauti inampata. Anazaliwa,